Sawa, inakuwaje mzee?
Swali, mambo vipi?
Shwari, kwema.
Gudi gudi tu.
Mzee, hongera sana.
Asante sana bro.
Wewe ndio bingwa wa hesabu, au sio?
Ndio bro.
Unaitwa nani?
Naitwa Peter Joseph Rubinza.
Okay. Sawa, kwanza nikupongeze kwa nafasi ambayo umepata. Umekuwa mwanafunzi wa kwanza kwa somo la hisabati kwa wanafunzi ambao wamemaliza form 6. Hongera sana ndugu yangu.
Asante sana brother.
Haikuwa rahisi, si ndio?
Haikuwa rahisi, changamoto nyingi.
Sawa, unasoma shule gani?
Nimesoma shule ya Kisimiri Sekondari kwa Arusha.
Hesabu imekuwa ni somo gumu sana na tunaona wanafunzi wengi wakisema ni ugonjwa wa taifa, lakini kwako imekuwa ni rahisi, umeongoza kwa wanafunzi wote ambao wamemaliza form 6. Hebu tuambie siri ya mafanikio ni nini hadi leo Bwana Peter umekuwa ni kinara katika somo hili la hisabati?
Siri ya mafanikio ni kwamba yani mimi sikuwa na ile notion au imani ya kuamini kwamba somo fulani ni gumu. Unajua ukiamini kwamba kitu fulani kigumu, hata kama unapokuwa unakifanya, yani moyoni kabisa unakuwa yani hauko willing, unaona. Siri ya mafanikio yangu ni kwamba mimi sikuamini katika statement ya kwamba mathematics ni ugonjwa wa taifa. Pia mimi nilikuwa na mshauri wangu mkuu, brother yangu ndo kama role model wangu. Alinisihi sana, alinitengeneza nikiwa mtoto mdogo. Yaani nilipofika la saba nilifundishwa physics, chemistry and mathematics zile za form 1. Kwa hiyo unajikuta sasa alinitreat ki PCM mwanzo mwisho, hasa mathematics. Unaona? Sasa nimeingia sekondari na hapo nikakutana na mwalimu mzuri. Mwalimu mzuri alikuwa ananishauri, hasa alikuwa ananiuliza future yangu, namwambia natamani kuwa engineer. Akaniambia ikusudi uwe engineer pitia mathematics, physics na chemistry. Kwa hiyo nikawa napata morali wa kusoma zaidi, alafu nikiangalia mathematics ni somo ambalo ukiwa willing hauwezi, yani unatumia muda mfupi sana, haina haja ya vitu kuingiza kichwani, unaona. Pia nilipoingia Kisimiri sekondari pale advance, nikakutana na mwalimu fulani ambaye alitutungia mtihani wa midterm. Nilifanya mtihani wa midterm, of course ulikuwa mgumu. Nakumbuka marks yangu ya kwanza ilikuwa 51 kati ya 100. Unaona? Yule mwalimu akaniita pembeni, akanihoji, akaniambia kwamba kaza buti, naamini unaweza, uwezo wako ni mkubwa, ni mkubwa sana. Kwa pale nikapata moja hapo nimefeli, nikapata moyo wa kupambana zaidi. Unaona? Kwa hiyo nimeenda vile ikafika sehemu, of course changamoto nyingi, nazingua tena napata hata visabini sabini na nini, lakini yule yule mwalimu aliendelea kuni encourage, kuni encourage, kuni encourage zaidi mpaka leo nimefika hapa.
Kwa mwanafunzi mwingine labda msingi mzuri wa kusoma hisabati unaanzia wapi? Primary, secondary mpaka advance na vitu kama hivyo.
Mimi kwa upande wangu naweza nikasema msingi mzuri wa somo lolote ukiachana labda mathematics peke yake inakuwa ni kuanzia primary. Hasa akipata mlezi ambaye ana interest na hayo mambo. Kwa mfano, mimi mathematics nimefundishwa tangia nikiwa darasa la kwanza. Nimefundishwa pale nyumbani, nimefundishwa kule shule. Yaani unajikuta sasa kwa kuelezewa interest ya kitu fulani unajikuta sasa ushapenda somo na nini. Kwa hiyo mimi naweza nikasema msingi wa somo fulani ni primary. Kwa sababu naamini ukitoka vizuri primary labda mathematics automatically na secondary, I mean O level, huwezi ukashindwa.
Sawa. Ratiba yako ya masomo ilikuwaje? Kwa sababu kuna wengine unakuta mtu anakesha usiku kucha, umeona halali, anakomana na hisabati. Wewe ratiba ilikuwaje ya masomo ukashare na ambao wako shuleni pengine wakajifunza kupitia wewe?
Ratiba yangu ya masomo, yule mwalimu wangu wa advance aliniambia kwamba ifanye mathematics iwe pitio, alafu utasoma physics na chemistry. Aliniambia namna ya kuifanya mathematics iwe pitio ni kwamba nikiwa form 5 natakiwa ni solve sana mpaka topics za form 6. Yaani nikiwa natoka form 5 na maanisha niwe nishamaliza topics zote za mathematics. Ambapo nikiingia form 6 mwaka wote mzima ule nakuwa nasoma mathematics nani physics na chemistry peke yake. Labda mathematics nilikuwa na solve endapo nikiletewa swali na rafiki yangu au nikiwa ndani ya mtihani. Kwa hiyo issue ni kusolve, yani kucover mambo mapema sana. Unaona, ndio unakuwa rahisi sana. Mfano mimi nipo cover mathematics mapema, ndani ya wiki nikawa nasoma physics na chemistry, physics na chemistry. Kwa hiyo hata upande wa physics mambo yalikuwa vizuri pia, kwa sababu nishapunguza mzigo wa hesabu. Unaona, ndio maana mathematics nimeweza kufika katika hatua hii.
Hivi ni kweli kwamba si kila mmoja anaweza akajua hisabati? Labda kuna watu baadhi vichwa vyao ni vizuri ndio wanaweza kusoma somo la hisabati.
Mimi siamini katika hilo. Ndio maana nikasema mwanzoni pale kwamba watu tunaamini kwamba mathematics, yani tuna sumu ambao watu tunalishwa kwamba mathematics ni somo gumu. Hasa mtu akikua toka mtoto kuja mpaka anakuwa mtu mzima, ameshalishwa sumu kwamba mathematics ni ngumu. Kwa hata yeye anajijengea uvivu au uoga kuhusu hilo somo, unaona. Lakini kuwa na confidence, unaona, ukitoa ile notion ya kwamba mathematics ni ugonjwa wa taifa, kila kitu kinawezekana.
Na kwenye familia yako wewe, ni wewe peke yako ndio bingwa wa mathematics au paka ndugu zako, mzee, nini, wote wako vizuri kwenye hili somo?
Of course kwa upande wa familia yangu, wazazi baba na mama hawakusoma kabisa. Ila kuna brother zangu wa kwanza alisomaga PCB, japo alikuwa interested na mathematics, ndio aliyenishape kutoka utotoni mpaka nimefika hapa. Unaona, alisisitiza sana nisome mathematics. Kwa hiyo sasa kwa upande wa mathematics naweza nikasema katika familia mimi ndo wa kwanza kuwa bingwa. Kwa upande namaanisha kwa upande wangu wa familia sasa, kwa kuwa brother alisoma PCB, mimi ndo nimekuwa bingwa wa kwanza mathematics. Ya, natamani sana na wadogo zangu wengine waje kwa mabingwa pia, kwa sababu mimi ndo msingi tayari nishakuwa.
Na uliamini kwamba ipo siku utakuwa ni mwanafunzi wa kwanza kitaifa kwenye somo hili, eh?
Of course ndoto zile nilikuwa nazo since nikiwa form 4. Nitamani sana niwe wa kwanza kitaifa. Sio mathematics peke yake, hadi physics na chemistry. Japo sasa haikuwezekana katika upande wa level, lakini nikajipa moyo na nikaamini Mungu yupo atanisaidia pia. Kwa hiyo nilipambana ile nimefika advance, hasa nilipopata marks ndogo 51 ile midterm, nikapata hasira sana kwamba mimi nimekuja PCM maana yake napenda mathematics. Why is this? Kwa nini nipata 51? Kwa hiyo nilipambana zaidi mpaka nafanya mtihani wa NECTA. Nilikuwa naomba sana kwa Mwenyezi Mungu kwamba Mungu asaidie, Mungu abless ili niweze kutimiza ndoto yangu ya kwamba kuwa the best overall, kama sio overall basi at least hata somo moja. Unaona, nimefurahi sana na nilifurahi nilipopigiwa simu kwamba nahitajika baraza wakati nimepata 1.4. Manake nikajua kabisa itakuwa mathematics kutokana na mtihani nilivyofanya.
Na unasema kwamba ilikuwa ni malengo yako kuwa mwanafunzi wa kwanza kwenye masomo haya tangu uko form 4. Labda kuna watu uliwaambia mimi bwana, ipo siku utakuwa wa kwanza kitaifa kwenye somo la hesabu, na wakacheka bwana, hauwezi ukapata hizo pita.
Yeah, of course wapo hata pale pale shuleni kwangu, kwa sababu unajua mkisoma watu ambao wote mnajiona mpo level moja, kumwambia kitu mtu akuelewe anaona kama vile unazingua, unaona. Of course wapo waliocheka na mpaka napigiwa simu kuja huku, tulikuwa na group letu la WhatsApp, wanacheka, huyu jamaa ameitwa kufanya nini kule, ana nini wakati ana pointi 4. Ila nikakaa kimya, ila nikawatania kwamba nimeongoza GS. Walicheka sana, lakini katika akili yangu nikawa najua kabisa kwamba mathematics ya mzee wani.
Na pale shule sasa, katika hili somo ulikuwa unakimbiza mzee?
Of course nilikuwa nakimbiza, lakini sio muda wote. Ila nakumbuka kuna mtihani mmoja Primoko nibahatika kupata 100, 100%. I mean paper 1 99 alafu paper 2 100. Yeah, nilipopata ile pale nikagain momentum, nikajua kwamba NECTA ni ya kwangu. Nikapambana.
Kuna mtu mwingine anakuangalia hapa anajiuliza, huyu jamaa amekuwa wa kwanza kitaifa kwenye hili somo la mathematics, ni kwamba amepata 100 hajakosa hata moja au ni vipi eh?
Uhalisia ni kwamba siamini kama nipata 100 kwa sababu nikianza uchambuzi wa paper 1 na paper 2. Paper 1 kidogo kuna swali hata moja ambalo nilianza vizuri lakini nikakosea mwishoni, maana yake ilikuwa na marks 3 na uhakika kupata moja na nusu, moja na nusu pale. Kwa hiyo kwenye max 100 naweza nikatoa moja na nusu ambapo nitapata 98.5. Kwa paper 2 of course swala la kwanza mpaka la mwisho sijakosea na sijafuta chochote.
Mzee umepiga yote yani.
Hiyo paper 2 of course watanisamee NECTA.
Alafu ni form 6.
Ni form 6 hamna shida kabisa. Kikubwa ni kuwa na vision, kujituma, yani kutoamini, discouragement na maneno mabaya ya watu. Amini unaweza.
Hesabu ni rahisi sana.
Hesabu kwangu mimi naweza nikasema ni lugha yetu, kwa sababu huwezi ukafanya chochote hapa duniani bila mathematics. Utatumwa madukani kanunue, umepewa 2000 kanunue vitu vya 500 tuseme. Lazima ujue kwamba nikichukua 2000 nikatoa 500 nitabakiza shilingi ngapi. La sivyo tungekuwa unanunua kitu haijalishi umetoa shilingi ngapi afu unaondoka. Kwa hiyo naweza nikasema mathematics ni very simple, afu mathematics ni lugha yetu ya dunia, sio ya taifa, ni lugha yetu ya dunia. Ulimwengu wote unaongea mathematics.
Mathematics ni lugha yetu ya dunia nzima. Okay, malengo ni kwenda chuo gani? DIT, MUST, chuo kikuu cha Dar es Salaam au wapi?
Malengo of course mpaka sasa hivi nimeshapangiwa tayari. Chuo ni Muhimbili MUHAS. Ya, nimechukua Bachelor of Biomedical Engineering. Ya.
Mzee, safi sana.
Asante sana bro.
Kwa hiyo kupitia hesabu yako ungependa pengine kuwasaidiaje wanafunzi ambao wako mashuleni kwa baadaye, lakini pia hata taifa kwa ujumla?
Kwa upande wangu naweza nikawasaidia kuhusu mathematics ni ushauri tu kwamba tusiamini. Ushauri unaenda kutoka mtu wa darasa la kwanza mpaka level hii niliyopo, kwamba usiamini maneno ya watu kwamba mathematics ni ngumu, kwa sababu yale maneno yanakutia uvivu na kuchukia vitu. Unaona? Kwa kuwa mathematics ni lazima ujue, yani hiyo ni lazima ujue, la sivyo labda usiishi katika dunia hii. Kwa hiyo nashauri kwamba tusiamini katika maneno ya watu ambao wana discourage baadhi ya vitu. Ukiwa unaamini, unajua ukiwa unaanza kitu, watu tunaamini ni kizuri, lakini ukikutana na washauri wawili watatu unapoteana. Kwa hiyo nawashauri sana tusiamini maneno, alafu tuamini katika kupambana sana, alafu tuamini katika kusolve. Mathematics ina vitu viwili kusudi perform. Usome upate concept na usolve, lakini wengi watu tunafanya kitu kimoja, huwa tuna solve. You never huwezi ukasolve bila kuwa na concept. Kwa hiyo tunatakiwa kusoma kupata concept, japo wengi wengi wanaamini kwamba mathematics haina notes, ila mimi nasema mathematics ina notes. Unasoma notes unapata concept zenu una solve. Naona yani ili kusudi uweze mathematics hauhitaji kupumzika. Solving za kila siku, solving kwa siku unaweza ukagonga maswali kama matano. Mfano mimi nilikuwa nagonga matano asubuhi, matano jioni kwa siku 10. Unaona? Unajikuta yale matano ya topic tofauti tofauti, unaona? Kwa hiyo sasa nawashauri sana kwamba nawapa wito kwamba mathematics ni simple sana. Nawakaribisha wale wadau wangu ambao watahisi kwamba wanaweza wanani PCM, PGM, EGM na kombi yoyote ambayo inahusu mathematics. Ni very simple sana. Labda kingine ambacho naweza nikasaidia kwa advance, nitawaambia vitabu labda ambavyo nilitumiaga mimi ambavyo vinaweza vikawasaidia. Unaona? Kitabu cha kwanza kinaitwa Comprehensive Mathematics. Ni kitabu kizuri sana, yani kimenisaidia pakubwa sana. Kitabu kingine ni Tranter, wanakijua wana mathematics kwamba yani kinasaidia. Hicho Tranter ni kitabu ambacho kina maswali mazuri kiasi kwamba ukifanya yani unapata concept nzuri na unakuwa na uhakika wa kukutana nayo katika mtihani. Kitabu cha tatu tusome Chandy, S Chandy, wana mathematics wanakijua. Ukisoma kile vizuri bila kuruka chochote, naamini mathematics utaiona rahisi pia.
Mzee, hongera sana.
Asante sana brother. Yeah.